Kama kwenye 1 na 2 muda huu kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Shishi Baby, ni aje?
Yes, I'm good. How about you?
Uko poa?
Yeah.
Eh?
Yes.
Vipi?
I'm good.
Ah, unapotea sana bana, unapotea sana bana.
No, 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 no. I was busy sometime.
Unajua
I have a business, na business nyingi, by the way.
una business nzuri nyingi zinakuingizia pesa na issue zingine kama hizo, unabidi ukumbuke wewe ni msanii.
Yeah. By the way, yeah.
Na kama msanii maisha yako hayaendeshwi na Instagram.
But
Kwa hiyo huwezi kusema Shishi hajatoa video kwa sababu hajatoa wimbo eti kwa sababu Instagram account yake imepotea.
no, you are long because just listen to me. You are long, you are long some because sijatoa nyimbo sasa hivi labda imepita miezi 4 kwenda 5.
Huwezi kusema hivyo Shishi. Yeah.
Unaweza ukaangalia hapo saizi Hatutokiki tulikuja kurelease mwezi gani? Unaweza ukaangalia?
Ndio.
Au kwa sababu tu mmezoea matukio yangu. Sometimes naweza mkanimiss kwa sababu matukio, lakini Hatutokiki sijatoa muda mrefu. Sawa? So ina gap ya miezi 4 tu. Sasa nimetoa nyimbo nyingine. Kwa hiyo mnaniona na kuwa kimya, mlikuwa kimya kwa sababu sikuwa na zile fujo za Instagram, by the way. Too much like that.
Okay. Kwa hiyo ile sababu niliyosikia kwamba Shishi atoe nyimbo sasa hivi Instagram yake iko off, anabidi arudishiwe Instagram yake ndo atoe wimbo, zilikuwa ni sababu za nani zile?
No.
Zilikuwa zinatoka wapi zile kwamba Shishi hawezi kutoa nyimbo kwa sababu hana Instagram?
Hapana. Kwani zamani watu walikuwa wanatoaje nyimbo?
Eti nashangaa mimi.
Leo, unajua sasa hivi tuko kwenye utandawazi mwingine kabisa ambao watu wengi wanatamani kujua kwamba wengine sio watazamaji wa TV au wasikilizaji wa radio, wapo tu kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Yeah. Du.
Wanataka yes.
Aha.
Wanataka tu kujua Shishi amefanya nini leo.
Hatazami TV, asikilizi radio, yupo Instagram tu huyo.
Atazami yupo tu Insta. Yaani wapo watu wa namna hiyo by the way.
Da. Ehe. Ehe.
Au naongopa DJ Sam? Ya, wapo.
Watakuwepo, wapo.
Kwa hivyo basi niliweza kulenga watu tofauti tofauti kupitia Shishi kwamba jamani, ili niweze kuwapa vionjo vyangu vya nyimbo yangu mpya kwa wote wapate.
Yeah. Yeah.
Alokuwepo Instagram, ambaye asikilizi radio, ambaye anasikiliza radio, ambaye asikilizi TV, ambaye anasikiliza TV, wote waweze kupata Shishi wamuone, you know.
True that. Yes.
You know what I'm saying, Sama?
Aha.
Okay.
Nataka uniambie madhara ambayo yametokea hapa katikati baada ya wewe kutoa video yako. Najua inaweza kuwa labda ilipokelewa lakini labda haijapokelewa kwa shauku kubwa ambayo labda ulitegemea, ukizingatia kwamba hii ni video kali. Naomba nikwambie tu mapema, mimi nishaona video yako ni video bonge, bonge moja la video, wameshoot vizuri, wamejipanga kwenye location, umejipanga kwenye dancing, umetulia, you did a great job, lakini sijaridhika na jinsi ilivyopokelewa. Sasa sijui ni kwa nini, kwa sababu hapakuwa na matukio kabla hii video haijatoka ya Shishi ya fujo. I don't know why.
Ama
Kwa nini video yako haijapokelewa kama ambavyo kazi zako zinapokelewa mapema?
kwanza nikwambie tu ukweli. Sikutaka skendo kwenye hii video kabisa. Nilitaka tu nichukue wale mashabiki wangu ambao ni liri mashabiki. Alafu mashabiki mimi naona kama wamepokea vizuri sana since day one tangu umetoka. You know what I'm saying?
Yeah.
So wewe ukisema hujaiona.
Unajua kwa nini sijaridhishwa na mapokezi yake?
Ehe.
Kwa sababu video ya Shilole ikitoka ndani ya siku mbili ni 100,000 viewers, si ndio eh? Mtaki. Lakini video ya Shishi Baby imetoka tarehe 7, leo ni tarehe 11, haijafikisha namba ambayo mimi nilikuwa nategemea itafikisha at least 500,000, 400,000 online.
Yeah. Yeah, 11 nadhani.
Kwa hiyo hiyo kwangu mimi ambaye
Una mshabiki pia.
ni shabiki pia, so I was like, come on man, what's going on?
Oh, I know hiyo ni mshabiki wangu.
Kwa nini video haiendi?
Watu wanataka kuona zile shida matashtiti yangu wale nikiyafanya, mara sijui kalio langu moja limesimamia huku, lingine limesimamia huku.
Nimefanyia huku.
Sasa tunabidi twende kutokana na mustakabali wa hali halisi.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Tusiishi kwa kukalili sana. Kuna wakati mwingine nitatoa tu video ambayo inakuwa like yani yeah, mziki tu, sio lazima nikakaa uchi sana mtu akajua kwamba this is Shishi.
Yeah. It's a music video, video ya muziki bana. Umeimba, umecheza.
To approve long kama kwenye hii video nimeweza kuvaa tu vizuri, ambayo yani ni Kitanzania kabisa, nimependeza, sijataka kumgasi mtoto akashindwa kuangalia video sebreni, you know what I'm saying.
True that, man. Yep.
So nakwambia pia na wewe Oskalili, unaona video ya Tokiki ile tumefanya pamoja, sawa, umeshiriki vema vizuri, lakini uliona nilikaa sana nini vitu fujo nini, unaelewa.
Yeah, ndio. Yeah. Vitu kibao.
Kwa hiyo tunabidi tuwahabarishe na ndugu zetu wa Tanzania waweze kuwa wanaelewa kwamba kuna video, nyimbo hii nataka hivi, nyimbo hii nataka hivi. Kwa hiyo kuna nyimbo za matashtiti.
Yo, the video imeshatoka, iko out.
Yeah.
Nasikia ina feature boyfriend wako mpya, sijui ni fiance, sijui ni mchumba wako mpya, tutadiscuss hilo kwenye Friday Night Live. Hii ni video mpya ya Shilole kama ilikupita. Kama umepitia Facebook page ya EastAfricaTV, Shout out sana kwako ambaye umetupia comment yote. Breaking news, Uhuru Kenyatta ametangazwa kuwa mshindi wa uraisi kwa kupata kura hizo 8,200,000 na namba fulani hivi hapo ambao ni 54%, 54% ya kura zote amepata Uhuru Kenyatta dhidi ya mpinzani wake Raila Odinga, anapata kura milioni 6 ambao ni kama 44%, 44.74%.
Nyingi nyingi.
Kuna ripoti ambayo nitakuja kuelezea uchaguzi wa Kenya zaidi kutoka EATV. Niko na Shishi Baby Shilole Kigori, video yake mpya is out. Issue nyingine ambayo nimesikia kuhusiana na mshikaji ambaye yupo kwenye video yako ambao sasa hivi ni mchumba wako, yupo kwenye process za kufunga ndoa na wewe, anaitwa nani by the way?
Oh, by the way, mimi mchumba wangu hayupo kwenye video yangu.
Ndio nimesikia kwamba yupo kwenye video yako, sio anaonekana wapi?
Hizo ni romance. Hapana, mchumba wangu mimi hayupo kwenye video na wala hajihusishi na mambo hata kidogo. Ni swala tano mtoto wa watu. Ustavu.
Yupi yule nayemfahamu mimi?
Yupi unamsema yeye?
Basi watu yupi wa Sam, si unamfahamu wewe ambao tulikuwa naye wakati tuna shoot yule mshikaji yule, mshikaji mpole yule.
Yeah. Ndio huyo huyo.
Hongera bana.
Yeah, ndio huyo huyo Sam. Kumbe huyo huyo hana shida.
Yule mshikaji yuko peace nini, hana tatizo.
Hataki Instagram, hataki si vitu gani, yani yeye anataka tu mapenzi. Anaonyesha kwamba Shishi, me I love you. Alafu nakupenda long time wewe sister do.
Okay.
Just chillax man, me I want to show you love.
Ndio. Yeah.
You know? Yeah.
Bana, huyo mshikaji ya nimeshaikutana naye mshikaji kwenye hustle, mimi na Shilole kwenye hustle mitaani huko tunakutana nao, so nilikutana naye mshikaji mpole ndio.
Yeah, of course.
Afu huwezi kujua hata ni boyfriend au mpenzi wa Shilole kwa sababu havimbi leo mimi natoka na Shishi.
Washishi tofauti. Hata kidogo.
Hana zile yani, umeona bana?
Ana.
Yuko kimya yani.
Yaani yeye yuko peace, yani anaongea na kila mtu.
Hongera sana bana sasa.
Yani yuko hata huwezi kumjua kama ni yani api hivyo kabisa.
Hivyo. Okay, hongera sana kwa hilo mami sasa.
Asa yupo kama wewe tu Sam.
So ameshafanya process zote, nasubiri ndoa tu.
Yeah, of course ameshanichumbia, amenitolea barua.
Yeah.
Tunasubiri ndoa panapo majaliwa insha Allah. Jamani, dada Mwajuma hatimaye. Kuolewa muolewe wenyewe tu, nikolewa mie ugomvi. Mnaumwa nini?
Okay. Yeah.
Na bado siku ya harusi watanyooka. Mie tena napenda matashtiti mji mzima.
Ah! Ah!
TV zote kana kuona Sam unapiga picha umelala chini.
Ah!
Unatafuta engo.
Bana, Shilole kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Yeah.
I hope umeenjoy video yake, endelea kumsupport, yuko Instagram.
Shilole Kiuno underscore bad girl Shishi. By the way, waliiba akaunti yangu, lakini Mwenyezi Mungu wanasema mtu chake wanachelewesha lakini kinarudi.
Ni mtu chake.
Kwa hiyo nimerudi tena Instagram sasa yapata mwezi mzima.
Yeah man, that's what's up. Yeah.
Nimetoa na ngoma yangu mpya inaitwa Kigoli na watu wamepokea vizuri sana. Mtaani huko hatari barabara. Video ndo kama hivyo. Tuendelee kusupport muziki mzuri kutoka Tanzania. Sisi ndo kina Beyonce wenyewe wa mjini hapa. Unadhani kuna nani tena?
Yeah.
Hamna tena eh. Yeah, I love it and thank you so much. Nilikuwa naenda kushukuru. Jamani shishi.
Shukuru basi, shukuru tu.
Kwa hiyo nilikuwa najiwaisha.
Hamna, namaliza tu.
Oh, by the way, thank you so much. Program nzima ya EATV. Niwashukuru wafanyakazi wote wa hiki kituo cha EATV.
TV, yeah.
Nikushukuru sana Sam, umekuwa ni mtu ambaye kiukweli unanisupport kazi zangu.
Should I.
Mungu akubariki sana wewe kaka, endelea na moyo wako huo huo.
Should I?
Niwashukuru wafanyakazi wote wa ndani ya hii EATV, ITV, Capital Radio, wherever. I say thank you so much for accepting me for this song and na nyimbo zilizopita.
Ita.
Ehe, mnanisupport sana, mnanipa kazi, Mungu awabariki sana.
Yeah.
I love you, I love you, I love you a lot.
Should I?
Mnanifanya nang'ara.
Yeah.
Me is Shish baby, Kigoli. I say that.
Yeah.
Mungu awabariki sana. Endeleeni kunipa support kwa nyimbo yangu mpya.